Siku mbili zilizopita tuliweza kukujuza habari ya msiba ambayo ni habari ya huzuni kwenye kiwanda cha Bongo Movie, lakini pia kwenye tasnia hii ya burudani nchini Tanzania, mara baada ya mwanadada maarufu kwenye upande wa igizaji, namaanisha Wellu Sengo, kuweza kufiwa na mama yake mzazi. Lakini vitu vingi sana vimeongelewa, ikiwemo moja kati ya watu ambao wanasemekana ni watu wa karibu sana kwake, ikiwa kwa maana ya kwamba ni moja kati ya waigizaji wenzake, lakini pia wambea walikuwa wanasema ya kwamba ni baba mtoto wake, namaanisha Steve Nyerere. Tunafahamu ya kwamba siku mbili zilizopita ndipo taarifa hiyo iliweza kusambaa, na Steve Nyerere pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kupost kuhusiana na msiba huo hapo. Tunakumbuka kwamba siku hiyo ya msiba Steve Nyerere aliweza kupost picha ya mwanadada huyu Wellu Sengo na kuandika kwamba nichukue nafasi hii ya kukupa pole sana sana wewe pamoja na familia kwa ujumla kwa kuondokewa na mama kipenzi. Pole sana mama Valencia, pole sana Wellu Sengo. Mungu akutangulie haswa kwenye kipindi hiki kigumu unachopitia. Tambua tupo pamoja sana. Pole mama, pole Wellu, pole mama Valencia. Kazi ya Mungu haina makosa mama. Tupo pamoja sana. Nyota wengi waliweza kucomment kwenye posti hiyo hapo, lakini tuliweza kukujuza siku hiyo ambapo aliweza kuposti. Kwa nini nimeweza kukuanzia huko nyuma? Sasa tunafahamu leo hii ndiyo siku ambayo wameenda Bongo Movie wakiwakilishwa pia pamoja na huyo wa kuitwa Steve Nyerere kwenye msiba huo hapo, na leo inaonekana ilikuwa siku ya mazishi. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuongelewa sana huko Instagram ni pamoja na picha ambazo zimesambaa zikimuonyesha Steve Nyerere akiwa na mtoto huyo ambaye amembeba hapo. Ilikuwa ni wakati wa huzuni kwa kweli, lakini pia ni wakati wa majonzi ambao hauwezi kuelezeka kwa wanafamilia, lakini pia kwa watu wote ambao walikuwa wanaguswa na kumkubali huyu mwanadada Wellu Sengo. Ukitazama vizuri picha hizo, Steve Nyerere anaonekana kuwa karibu sana na huyu binti hapo, ambaye pia hata Wellu Sengo kuna picha ambayo imezunguka sana mtandaoni ikimuonyesha akiwa analia kwa uchungu na akiwa amemkumbatia huyo mtoto ni mweupe, na watu wameweza kusema ndiyo huyo Valencia ambaye Steve Nyerere amekuwa akimwandika mara kadha kwenye posti zake. Hata hii siku ya msiba aliweza kuposti. Sasa ipo video moja ambayo Steve Nyerere ameweza kuposti ikimuonyesha akiwa amembeba mtoto mmoja kwenye mkono wake wa kushoto, na maanisha begani, alafu mmoja akiwa amemkumbatia kwa mkono wake wa kulia wakiwa wanatembea. Na Steve Nyerere alikuwa amevalia shati ama t-shirt hii nyeupe ambayo pia watu ambao wanahusika kwenye msiba huo walikuwa wameivalia. Na aliposti video hiyo akiwa ameambatanisha na ujumbe ambao unasema hivi: haikuwa rahisi kumwona mtoto anatoka machozi kumlilia bibi yake. Niliona kama nimemwagiwa maji na kuloa chapa chapa, maana sijawahi kumwona Valencia akilia hivi. Kwa kweli huo ujumbe umewagusa watu wengi sana. Lakini sasa kitu ambacho kimefanya pia tuzidi kukujuza kuhusiana na story hii hapa ni kutokana na maoni ya nyota wengi ambavyo wameweza kucomment posti hiyo hapo. Tukianza na huyu nyota maarufu ni Jack Wolper, ameweza kucomment pia kwenye posti hii ya Steve Nyerere. Kwanza ameanza na emoji ya kama ka emoji kanalia hivi, na kisha akaandika pole sana I say, poleni wote. Kisha akaja huyu mwanadada tunamfahamu vizuri ambaye anafahamika kwa jina la Faiza Ali, ambaye naye pia alikuja kucomment na kusema kwamba we ni mwanaume na ni baba haswa, kuna mababa na kuna baba mtoto wangu mie, na hakika hata mama yangu akifa leo hii haji, haijalishi mwanawe amelelewa na bibi yake miaka yote toka azaliwe mpaka leo. Sasa watu wamekuja kuanza kumvamia tena Faiza Ali mara baada ya kuonekana na msifia huyu Steve Nyerere kuwa baba mwema, na kama amesema Steve Nyerere ni baba, ina maana basi huyo mtoto mmoja ambaye amembeba hapo ni mwanae. Na watu wengi wamekuwa wakisema kwamba Steve Nyerere aliweza kupata mtoto na huyu mwanadada wa kuita Wellu Sengo. Tuachane na hilo, kama anampiga kibuti hapa ni kama amerusha jiwe gizani kwa mume wake. Tunafahamu kwamba wamekuwa na pilika pilika za hapa na pale na sintofahamu kati yao kuhusiana na malezi ya mtoto wao, na tunafahamu ya kwamba mume wake ama ambaye alikuwa mume wake na baba watoto wake, namaanisha huyu mbunge mstaafu wa jimbo la Mbeya mjini ambaye ni Mheshimiwa Sugu, wamekuwa na tofauti kati yao, na inaonekana kwamba kutokana na malalamiko ya huyu Faiza Ali, Bwana Sugu haperform vizuri ama hajihusishi vizuri na malezi ya mwanawe. Hivyo basi amekuwa akizungumza mara kwa mara kuhusiana na malalamiko yake hayo, na watu ndivyo wamekuja kumvamia hapa na kusema kwa nini analeta tena habari za mzazi mwenzake kwenye msiba wa wenzake. Wenzake bado wana majonzi, lakini yeye tena amekuja kuhusianisha na masuala ya malezi kwenye familia yake.
Lakini watu wengi pia wameweza kumpa pole huyu wa kuita Faiza Ally, huku wengi pia wakimsii hayo masuala ni ya msiba, na watu wengine wameweza kusema kwamba wewe unaanza kuleta vichekesho tena kwenye habari za huzuni. Wapo wengine wengi pia ambao wameweza kucomment wakimpa pole Steve Nyerere, lakini pia wakimpa pole huyu wa kuitwa Wellu Sengo. Wanasema kazi ya Mungu haina makosa, hivyo basi tumwombee mama yetu huyu, maana kama ni mama Wellu Sengo, mama wa nyota ambaye ni kioo cha jamii, basi jamii pia tunamtazama, tumwombee wote aweze kupumzishwa mahala pema peponi. Hii hapa ni Msasa Media. Cha msingi na cha muhimu kwako ni kucomment hapo ni kipi ama neno lipi ambao unaipa familia hii kwa wakati mgumu ambao kwa sasa wanaopitia, lakini pia kwa huyu wa kuitwa Steve Nyerere pia. Lakini pia unaweza ukatoa maoni yako yoyote yale kuhusiana na story yetu. La pia zipo story nyingine ambazo zinahusisha msiba huu tumeweza kukuwekea hapo nyuma, unaweza ukazitazama pia ukajua ni kipi ambacho kilikuwa kinaendelea, na tutazidi kukupa updates zote kuhusiana na msiba huu hapa. Tupo kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambapo kote tunatumia jina la Msasa Online. Huko pia kuna habari kemkem, utapata kujuza na kutambua ni kipi ambacho kinaendelea kwenye ulimwengu wako huu wa leo. Nikutakie tu wakati mwema, Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine.